Naam, karibu mpenzi mtazamaji wangu, na sasa hivi tumepata taarifa ambazo ni taarifa za kuhuzunisha haswa kwa watoto ambao wamekuwa wakihudhuria ibada pale katika kanisa la ACK Othaya, na nikipitia tu kwa katika peji ya Rigathi Gachagua tumeona kuwa ameandika kuwa anasema kuwa Rais William Samoei Ruto ametuma killer squad ambao wamekuja kumwangamiza Rigathi Gachagua, na nitakuwa nakuchezea baadhi ya videos ambazo nimeweza kuziona pale Othaya, ikiwemo wa gari la Rigathi Gachagua kuchomwa, watoto wakilia na vile vile pia akiweza kuondoka. So Rigathi Gachagua amekuwa ameenda kuhudhuria ibada kama kawaida, kila Jumapili anapenda kuhudhuria ibada, lakini tumeona kuwa sasa hivi inaenda kuwa ni kama itakuwa ni jambo la kawaida anapoenda kuhudhuria ibada yoyote pale, kunakuwa na tax, kunakuwa na matear gas na mambo kama hayo. So leo pia hali imekuwa vile vile, na jambo ambazo tunajiuliza ni kwa nini labda unaona sasa hivi Rigathi Gachagua is being attacked, tuseme na mara inasemekana kuwa ni goons, mara saa zingine tunaona pia ni polisi wako pale. So labda swali ambalo tunafaa tujiulize ni kwa nini labda hali hii inaendelea kuwa hivyo, na mimi nahisi kuwa itaendelea kuwa vivyo hivyo hadi 2027, na nitakuwa nakuelezea labda ni kwa nini. So kabla sijaongea sana, kuna hii video ya gari ya Rigathi Gachagua ikichomwa ama ikimwagiliwa mafuta na baadaye kuweza kuchomwa. So ningependa kwanza uweze kuitazama video hiyo, alafu tuendelee na vile matukio yamekuwa pale Othaya.
Maji tuzime gari. Maji, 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 maji.
Kujeni na maji tuzime gari. So guys, hii ni gari ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kuja mulike.
Ndio hii gari ya Rigathi Gachagua imepigwa.
Kujeni kai woi.
Gari ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio imechomwa. Ndio imechomwa na imechomwa yote kaka.
Wako na magunzi.
Ndio hiyo.
Wavunja gari zote hapa.
Maafisa wa
Naam, so baada ya gari la Rigathi Gachagua kuchomwa na mashambulizi yakiendelea pale, sababu nimeona pia kumekuwa na live bullets pale kulingana na zile picha ambazo tunaona kwenye mtandao na video, kumekuwa pia na live bullets zimeweza kurushwa pale kando na tear gas. Rigathi Gachagua amelazimika kuondoka kupitia kwenye ua na akiwa pamoja na padiri wa kanisa lile ama pastor wa kanisa lile, wameweza kutoweka na wafuasi wake wakapitia kwenye ua na nadhani niseme, acha niseme wameingia kwenye msitu ili kutafuta njia mbadala ili waweze kujinusuru, sababu ukiangalia gari lake lilikuwa tayari limeshachomwa, so alikosa otherwise, imebidi apite kwenye msitu aende akitafuta njia nyingine kule mbele, so ameweza kutolewa pale na bodyguard wake na vile vile pia pastor pale, sababu hali ilikuwa mbaya kabisa, na kama vile anavyosema kulikuwa na live bullets. Kibahati mbaya inaweza kumpata, ndiposa ilibidi watumie njia yoyote ile ili waweze kumwondoa pale, na hii ndiyo video ambayo inaonyesha Rigathi Gachagua akichomoka kwenye ua. Naam, sasa nataka tujiulize kwa nini hii imekuwa sasa inakuwa ni kama ni kasumba. Kila Jumapili Rigathi Gachagua anapokwenda kuhudhuria ibada anapatana na mambo kama hayo. Nadhani hii ni njia mojawapo labda ya serikali kuweza kumintimidate Rigathi Gachagua pili ili pia aweze kupunguza makali yake ya kisiasa, sababu imekwisha kuwa ni kama ni jambo la kawaida kila Jumapili atakapokuwa anaenda kuhudhuria ibada ama kuhutubia watu, hali itakuwa vivyo hivyo. Nikiangalia pia upande wa pili, hii ni kujaribu pia kuwatishia wafuasi wa makanisa ama washirika wa kanisa fulani watapokuwa wanasikia kuwa Rigathi Gachagua ametangaza kuwa atakuwa anahubiri, anahudhuria ibada katika kanisa fulani, wataanza kusema hapana, hatutaki. Sababu gani? Kila anapokuja unaona watoto wanapigwa tear gas, wanalia, waumini wanakimbia, wengine wanapata majeruhi. So nadhani itakuwa ina discourage watu, hata wakisikia Rigathi Gachagua anakuja kwenye kanisa yao, kuna mtu atakuwa discouraged, hataweza kuhudhuria hiyo ibada sababu anajua hali itakuwa vipi. So hii pia ni njia mojawapo nadhani serikali inajaribu pia kuweza kuitumia kuintimidate pia wafuasi ama watu wa yale makanisa ambayo Rigathi Gachagua atakuwa anaenda kuhudhuria, sababu ukishaona tu Rigathi Gachagua ametangaza anakuja kanisa yako, huwezi peleka pale mtoto, sababu vile tumeona watoto wakilia pale na hiyo tear gas, nadhani hakuna mzazi ambaye anaweza jaribu kusikia kuwa Rigathi Gachagua atakuwa anakuja kanisa fulani Jumapili na aweze kuhudhuria. So hiyo ni wanajaribu kudiscourage watu kuweza kuhudhuria wanapokuwa wanasikia Rigathi Gachagua atakuwa kanisa fulani. So that's what's going to happen. Na kama hii itaendelea hivi, sidhani kama basi Rigathi Gachagua ataweza kucampaign vizuri, hasa katika maeneo mengine. Kumbuka kuwa hii ni ngome yake, hapo ni Othaya, hii ni huku ni kwenye mlima. Kama kwenye mlima anafanywa hivi, nadhani hata Kisumu, sidhani kama Rigathi Gachagua ataweza kukanyaga na afanye kampeni zake za 2027. So hii ni hali naona itazidi kuendelea hivyo, na inafanywa hivyo ili kujaribu kuweza kurudisha makali yake nyuma, intimidation, na vile vile pia kwa wafuasi ambao wanaenda kusikiza kanisani, sababu najua wanasiasa wengi wanapenda kuenda kwenye makanisa kuweza baada kuhudhuria ibada, pia vile vile wanafanya siasa yao pale, sababu kuna umati wa watu wengi ambao wanakuja pale. Utakumbuka kuwa Rais William Samoei Ruto akifanya kampeni zake alikuwa amebase sana na mambo ya makanisa, na waliweza kumpatia kura nyingi sana hawa watu wa makanisa kutokana na ule ushawishi ambao walipewa na baadhi ya wahubiri wao. So nadhani ndiposa unaona serikali hii haikubali sana Rigathi Gachagua aweze kujiingiza kwa watu wa makanisa sana, sababu pia huenda huwa wako na influence katika wale wafuasi wao. So tutakuwa tunazidi kuangalia, na mimi nadhani hali itakuwa vivyo hivyo unless Rigathi Gachagua aweze kubadilisha labda strategy yake kidogo ya kufanya kampeni yake, sababu kama atakuwa anaendelea kwenda kila Jumapili kwenye makanisa, nadhani mtindo utakuwa huo, sababu tumeshashuhudia hii sijui ni mara ya ngapi anapokwenda kwenye makanisa tear gas zinapigwa, watoto wanaumia pale, sababu hizo vitoa machozi ni kwa watoto ni hatari sana. So tutazidi kufuatilia taarifa hii, tuone vile itakavyokuwa inaendelea, sababu tumeona magari mengi by the way yameweza kuharibiwa pale. Ya, magari mengi yameweza kuharibiwa, watu wameponea, kuna manusura labda majeruhi kidogo kidogo hapa na pale. So tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi na kuweza kukujuza kiundani kabisa. Kwa hivyo kile ambacho unafaa kufanya, hakikisha kuwa umeweza kusubscribe kwenye hii channel ndiposa tunapokwenda hewani unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata hizi taarifa zetu.